Ha? Karibu. Mimi nina matatizo. Yaani leo siku nzima nateseka kuanzia asubuhi. Yaani nimeingia tu ndani nimebadilisha nguo tena bado naona vitu vya ajabu. Yaani hapa hata sielewi, nachanganyikiwa. Naona kabisa nakufa. Changamoto ni nyingi muda wote, muda wote. Simuona kama unavyoona ninavyotoa jasho hivi. Yaani ni changamoto tu muda wote. Issue ni kubwa kwamba leo nakufa.
Eh?
Leo. Leo is dead. Leo. Umesema umelala wewe. Wewe umelala wewe, nenda. Nahisi hii ndio inanipatia mimi sasa hivi. Naona kabisa mimi nimekufa. Yaani leo naambiwa leo nakufa. Hapa nilipo nimebakiza masaa 3 na nitakuwa imeshapungua tayari.
Unaniambia unakutana na kitu cha ajabu ndio kinakutishia au?
Yaani mambo ya ovyo ovyo. Yaani sijui hata nikusimulie vipi kwa upana, lakini nakwambia kabisa mimi leo nakufa. Wewe jua tu kwamba mimi ndugu yako na matatizo ndio yashanifika, yamenikabili, maji kupwa maji kujaa, nakufa mimi.
Kufa hufi na hutakiwi kufa. Yaani hiyo na kuthibitishia 100%. Kufa hufi na hutakiwi kufa. Kwa nini ufe kwanza?
Ndio nishapewa oda ya kufa sasa. Nishapewa oda ya kufa. Leo I'm dead me.
Yaani kwa jinsi unavyoniambia hapo tayari hapo kuna uswahili ambao nimeuona. Kuna uswahili unatendeka hapo katikati. Watu washakufitinia sasa hizi umepata kigari chako pale, watu wanaanza kufitinia fitinia. Dawa inapatikana kwa muda sio mrefu.
Dawa?
Ndio. Ndugu yangu, hutakiwi kufa na kwa nini ufe? Wewe huwezi ukafa hivi kizembe, unakufaje kizembe kwa mfano? Unakufaje kizembe? Nisikilize nikwambie. Tunaenda kwa mganga Nyoso.
Mganga.
Yaani kama unaona mimi mambo yangu yananyoka ni mganga Nyoso.
Ataweza?
Kaka, mimi nikijikwaa tu naenda kwa mganga Nyoso. Bwana nimejikwaa, kuna nini? Kama kuna mtu amehusika kwenye kujikwaa. Nikikohoa, nimekohoa kwa mganga Nyoso.
Ndugu yangu mshirikina sana. Hata pilipili kizidi kwa mganga.
Kaka, Nikinywa maji yananiparia, naenda kwa mganga Nyoso.
unahisi unarogwa.
Ananiambia huku kupariwa sio kwa kawaida. Sasa wewe kwenye kufa unataka unaleta masiara kwenye kufa.
Kufa. Nisaidie hapa, mimi sina namna tena. Na hapa mimi nimenyoka, lokole wangu wote nimeweka pembeni. Yaani hapa twende.
Sasa sijui naye atakuwa yupo. Sababu anasafiri sana mikoani kwenda kuwatibia watu. Mganga Nyoso kiboko.
Ni noma.
Wewe siku hizi unaona moto sishikiki, unafikiria nini? Tuondoke. Tuende kwa mganga Nyoso.
Mimi nakufa mimi hapo mimi.
Kufa usife. Kondo hivyo. Twende kwa mganga Nyoso. Sawa?
Twende tu ndugu yangu.
Kuwa na imani, huwezi ukafa. Mimi nakwambia hivi, huwezi ukafa. Yaani tukifika kwa mganga Nyoso.
Ni hatari eh?
Hey. Tuondoke.
Pita. Mimi nakufa kabisa, najua nakufa.
Kaka, kufa ufi na cha moto uko. Kondo hivyo mganga Nyoso. Ndugu yangu huyu ana matatizo. Na matatizo tumeumbiwa, ila likifika tatizo la kutolewa uhai, yaani hapo ndio inakuwa Kigoma mwisho wa reli. Nikamwambia huwezi ukafa kizembe, huwezi ukafa kijinga, bado tunakuhitaji, taifa linakutegemea. Kijana nguvu kazi.
Yaani bora hata ingeniua hata UTI ningesema nimekufa kishujaa. Lakini mimi nakufa sielewi, nakufa vipi mimi?
Sasa bwana, Huyu anatokewa na jini.
Tusaidie mganga.
Basi. Leta mikono.
Leo unakufa na unavyozidi kuja hapa unazidi kupoteza muda. Umebakiza masaa Leo nakufa.
Kufa mchezo.
Ndugu yangu, hapa tulipofikia mimi naona kama maji yanaanza kufika shingoni.
Sasa yafike shingoni, wewe ndo unakufa. Wewe ndo unakufa.
Hata kama kwa sababu mimi kilele changu ndo kinaniponza. Nimekupeleka kwa mganga lakini nilikuwa sijakuuliza tatizo ni nini mpaka wewe ufe leo.
Ndugu yangu, tatizo mimi ni leo nakufa. Wewe si umemsikia mganga mwenyewe pale anasema leo nakufa.
Mwanzo nilichukulia masiara lakini mganga alivyothibitisha, afu mganga Nyoso mimi namkubali.
Soma siara serious, leo nakufa.
Na kwa nini ufe, umefanya nini?
Nakufa.
Bwana, usiponiambia tatizo chanzo lake nini, mimi kabisa nitakunawa.
Yaani hapa nikichukua jukumu la kukwambia chanzo ni nini, nabakiwa na dakika hii, na ikitoka kwa dakika zinabakia kwa sekunde. Kwa hiyo nataka nife.
Wewe umefanya nini?
Nakufa leo.
Tunakuelekea mimi naona utakuja kunifanya nyongezo kwenye kifo chako.
Nakufa leo.
Na kwa nini ufe?
Mimi nakufa leo. Hapo naweza kama nakuja tena. Wewe tulia kwanza.
Leo unakufa. Yamebakia masaa mawili tu, unakufa.
Sifi.
Unakufa.
Sikufi.
Yamebakia masaa mawili, unakufa.
Sikufi.
Unakufa.
Nasema sifi.
Unakufa.
Wewe unaona kufa kitu rahisi sana.
Unakufa.
Huku nuks. Twende
Kaka, vipi?
mimi sifi.
Njia ni huku.
Huku siwezi kwenda.
Huku tunazunguka sana.
Wewe kuzunguka tu.
Nimetumwa na mkuu uchague jambo hili, ujipeleke mwenyewe machinjioni au makaburini, na ukishindwa kufanya hivi tutakushughulikia sisi wenyewe.
Sasa nipeleka machinjioni, mimi sinaenda kuchinjwa mimi.
Hiyo utajua wewe, chaguo lako ni moja.
Eti machinjioni. Afu makaburini ili nikazikwe. Alafu mimi sielewi target zenu nyinyi. Kwa hiyo ndio umekuja kunichukua?
Chagua moja, kujipeleka makaburini au machinjioni, wewe mwenyewe.
Yaani ndugu yangu ni afadhali tumeonana. Nimeenda kukutana na bonge la matatizo. Yaani sasa hivi nimekutana pale eti wananiambia nichague kwenda makaburini au machinjioni. Yaani sasa hivi nishageuzwa ng'ombe. Eti wanichinje tu kama ng'ombe mimi. Sasa mimi sitaki. Nimetia msimamo na nimekimbia. Kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi hapa, nataka twende kwa mganga, kwa witch doctor, kwa wizard mkuu, tukaanzishe vita na sisi. Nisaidie tu ndugu yangu, twende kwa mganga sasa hivi tukapambane nao hao watu, sababu wataniua. Nikiwashikia chikia nikuelekea wataniua, watanikill me them. Yaani sasa hivi mpango wao hawa nisipopambana nao, tusipoenda kwa daktari, kwa daktari, kwa doctor, yani kwa witch doctor, wataniua. Nisaidie ndugu yangu, twende kwa mtaalamu yoyote unayemjua Mwana Lumango, tukawamalize na wao.
Leo unakufa.
Ha?
Limebaki lisali moja tu.
Na wewe ndugu yangu, mimi nimekwisha wewe.